Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Dionizi Paulo, niko ng'ambo ya kivuko hiki, sehemu moja inaitwa Kabaganga. Na mara kwa mara huwa tunavuka kwa kutumia kivuko hiki, lakini kwa jana tu tumepata shida sana, na shida hiyo ilianza juzi usiku. Feri huwa inagoa saa 2:30, lakini iligoa saa 3:30, jambo ambalo lilileta wasiwasi kwa mioyo ya watu kwamba labda kuna ajali imejitokeza. Na asubuhi yake ambayo ndio jana, nilikuwa na safari ya kwenda Mwanza na nilikuwa naenda kwenye kikao cha wachungaji, lakini nilipofika pale Kabaganga kivuko feri, kweli tulisubiri feri itarudi kutoka huku Kome, lakini haikurudi. Tukaanza kusumbuka kuhojiana masuala hayana majibu. Wengine wanasema kwamba mnaonaje, mbona tumepata shida, wananchi wa Kome, inakuwa kama vile serikali haitujali. Lakini kwa mchango wa watu wengi tulionelea kwamba ni vizuri serikali kama ingelitukumbuka ikatuletea chombo cha usafiri kikubwa ambacho kinaweza ikahimili, kwa sababu abiria hapa ni wengi na mizigo ni nyingi. Tukawa tunabaini tatizo moja baada ya lingine kwamba yawezekana hata uharibifu huu umejitokeza, maana inasheheni mizigo tofauti na kinyume cha utaratibu. Naona basi, kwa bahati nzuri jana tukawa tumepata boti kutoka Ntama, tukasafiri kwa bei ya juu sana. Kila abiria alikuwa analipa shilingi 1000 moja, tukawa tumevuka kwa shida. Hayo ndio niliyaona tangu jana. Swala hili kama kituo kimetengamaa ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia feri hii tunakuwa tunalalamika kwa sababu haifanani na zile feri za vivuko vya Mwanza, kwa maana ya kwamba feri hii imeletwa kwa ajili ya kusafirisha mizigo tu, si kwa ajili ya abiria. Maana tunaposafiri tunakwenda tumesimama, tuko juani. Kwa kweli tunapata changamoto na tunaumia. Ninaomba serikali itubadilishie chombo cha usafiri kilichoboreshwa kwa ajili ya abiria. Asante.
Ni kwamba sababu tulitoka kule ambako inatakiwa tutoke kuja huku, baada ya kufika tukakuta kivuko tayari hakiko kamili kwa kuweza kutusaidia kutuvusha. Kiasi kwamba imetuathiri sababu tayari tulikula hasara, abiria ilibidi turudishe hela zao waweze kuondoka kuendelea na safari zao, na sisi hayakuwa matarajio yetu, ikabidi tena tule hasara ya mafuta, sababu ukishatoka kule si ni biashara. Biashara kama biashara, lazima ikitokea itilafu kuna hasara fulani inatokea. Umeona? Kwa hali hiyo baada ya kutokea kwa kweli imetuathiri kiasi fulani, lakini kwa vile ni kwa muda mfupi basi tunavumilia, sababu ni kitu cha moto. Huwezi kumlaumu nahodha, huwezi kumlaumu nani, sababu hata kwenye magari huwa inatokea. Unaweza ukatoka hapa katikati humo tayari kitu kikagoma. Kwa hiyo safari lazima isimame. Kwa labda hapo tu ni kwamba kwa vile humu ni majini, hawakuwa na uwezo kwamba watatusaidiaje kuweza kututoa kule kuturudisha upande wa pili. Naam, ndio lililojitokeza kwa leo, lakini anyway ni mambo ya kibinadamu tu. Kwa labda kwa msaada zaidi itusaidie tu tuongezee kivuko. Hiki kivuko ni kidogo. Hiki kivuko ni kidogo, kiwastani inatakiwa kiongezeke kivuko kiwe kikubwa. Huku watu wamekuwa ni wengi, mzunguko. Na eneo hili ni la biashara. Wanavuka watu mbalimbali, kuna wakazi, kuna wafanyabiashara. Kwa hiyo si vibaya wakaongeza kivuko kikawa kikubwa zaidi. Ukiangalia kama sasa hivi kivuko hiki kinavusha gari kama hizi. Ni gari kubwa, ziko kama gari aina tatu. Ni gari nyingi zinavuka hapa. Kwa hiyo si vibaya kama serikali, yani kama serikali na kwa ombi la wananchi na sisi kama wadau wafanyabiashara, ikatuongezea kivuko kikawa kikubwa zaidi tofauti na hiki.
Wale wanaotoka Kome kuja kusoma huku Nyakariro, ule muda ambao wanatakiwa wawahi kuja huku nako pia walichelewa kufika shule. Kwa hiyo serikali pia iangalie kama inawezekana wa kuleta feri ziwe mbili zisaidie kupokezana, ilete huku moja moja inapokea hivyo hivyo watoto wasiteseke.
Mimi naitwa Charles Matoboki kutoka Kigoma Uvinza.
Mimi tayari nimekata tiketi ya feri jana. Ilikuwa saa 5 kama na kitu hivi. Ilibidi nivuke jana, lakini baada ya kukata tiketi kuingia kuulizia kwa wale maajenti wakasema feri haipo kwa siku ya leo. Ina maana iliharibika jana yake ambayo ni juzi. Sasa ikabidi nirudi pale ambapo nilipokatia tiketi, wakaniandikia kuwa kesho utakuja. Basi kwa kweli leo nimefika pale nikaulizia, wakasema feri haijatengamaa. Sasa nikajaribu kuwaulizia wale wahusika, wakasema kwamba wewe utapanda gari moja kwa moja mpaka Nyakalilo. Unapofika pale utavushwa na boti, zipo boti pale. Basi kwa vile ni mimi nina shida muhimu ya kuingia humu kisiwani, ikabidi nipande tu moja kwa moja. Kwa hiyo nimefika hapa karibia saa 4 hivyo, nimekuta mazingira nini. Nimeomba serikali, rais wetu ajaribu kuliangalia hili. Japo sio nini kanda yangu, lakini ni wote wa Tanzania tunatakiwa tuwe sawa wote. Hivyo ninapenda kuwatetea walio kanda hii wajaribu kulipigia nini, yani kulipigia kelele sana hili.
Usafiri umekuwa ni mdogo, watu wamekuwa ni wengi. Inafikia hatua mpaka watu tunashindwa pa kukanyaga ni wapi, kwa kutokana na sababu ya watu wamekuwa ni wengi sana. Ni kweli, yani inatakiwa hapa uongeze usafiri mwingine, kama ni feri ije zaidi ya hiyo, kama ni hii ambayo imeharibika, kama imetengamaa, angalau waifanye kuwa hata ya kuvusha mifugo. Sasa unakuta tunachanganywa humo mifugo, binadamu, si usafiri humo humo. Kwa hiyo sio vizuri. Nitakiwa kama usafiri hapa uongezwe zaidi, watu wamekuwa ni wengi.